Vuguvugu la Mama Kenya limetoa wito kwa Wizara ya Leba na Mambo ya Nje kufungua mawakala haramu wanaowalaghai Wakenya wasio na hatia wanaosaka ajira ughaibuni. Vuguvugu hilo sasa linataka wizara hizi mbili kufuatia maslahi ya wanawake wa Kenya wanaofanya kazi ya nyumba ugenini.
Mwenyekiti wa vuguvugu la kutetea maslahi ya wanawake nchini amerai Wizara ya Leba na Mambo ya Nje kuweka mikakati madhubuti ya kulinda maslahi ya wafanyikazi wa nyumba humu nchini na wale wanaosaka ajira ughaibuni.
Umemchukua mfanyikazi, kuna mechanism gani, mikakati gani, mbinu imewekwa katika watu wa foreign affairs na wale ma-agents kuhakikisha wana follow up hawa wamepeleka wapi? Hasa wakati huu kuna watu hapa viungo vinauzwa, utafikiri mtu amepotea, kumbe viungo ameuawa. Tuna kisa cha mtoto ambao tuna siku hizi tunafuatilia, alipelekwa, alitoka hapa nenda kufanya kazi ya nyumbani, kufika huko yeye amewekwa kuosha nyoka, kulisha nyoka, na akikataa anapigwa, anapigwa. Alifanya kusaidiwa na nyanya mwenye nyumba, ameescape bila chochote, na mpaka sasa status zake ilikuwa ni mbaya kabisa.
Kulingana na Bi Amina Ridhwani, vuguvugu hilo limepokea ripoti nyingi za wafanyikazi wa Kenya wa nyumbani wanaokumbwa na unyanyasaji nje ya nchi. Kesi ya Dzame ambaye aliadhibiwa kwa kushindwa kutunza nyoka ikiwa ya hivi punde kuripotiwa. Kwa mujibu wa Doreen Kipesa, katibu mkuu wa vuguvugu hilo, wengi wa wafanyikazi wa nyumbani hurejea nchini wakiwa na mshtuko mkubwa wa mawazo, na kwa hivyo kuwahimiza wazazi kutotumia watoto wao kama chombo cha kutafuta maisha bora nje ya nchi.
Vijana wetu wanauawa, wasichana wetu wanauawa, wakitoka nje wanakuwa traumatized. Wengine tunajua, lakini wengine wanafichwa kwa manyumba, sasa hatujui. Ombi langu ni kwa wazazi, tuwajibike, tulee watoto wetu jinsi inavyotakikana. Hata kama we ni maskini namna gani, usimtoe mtoto wako kama sadaka. Maanake kumtoa mtoto wako kwenda Ulaya na hujui anaenda wapi ni kama kumtoa sadaka. Tukae na watoto wetu, kama hakuna tutafute sote hapa Kenya. Mtoto akitoka kule Ulaya kama ako traumatized, tupigie simu, tutampeleka, atafanyiwa ushauri, tutamjenga polepole. Kama ni biashara tutamtafutia. Hata wewe mama, hata wewe mzee, tutakupatia biashara.
Bi Jane Adea aliomba serikali kuhakikisha mawakala wote haramu wasio na hati za kazi kufungwa, kwani wanahatarisha maisha ya Wakenya wasio na hatia.
Kitu ninachoomba tu serikali yangu tukufu ya Kenya, mimi nawaomba tu kwa heshima na taadhima, niko chini ya miguu yenu. Watoto wetu wakipelekwa ughaibuni, tafadhali hizi agent ambao ni rogue agent, maanake tuwasikia wengine wanapeleka hata serikali haijui. Kwa nini wasitafute hizi rogue agent zifungwe? Maana hao ndio wanamaliza watoto wetu. Embassy kule ikiambiwa ya huko ughaibuni, wakiangalia kwenye nanio yao hakuna mtu kama huyo amekuja kule, ni kama wameenda kinyume na sheria. Serikali ifunge, we are losing our young girls.
Vuguvugu la Mama Kenya inaendelea kujitahidi kulinda wafanyikazi wa Kenya walioko nje ya nchi na inawahimiza serikali kuchukua hatua za haraka ili kuwakinga raia hatarini dhidi ya unyanyasaji.